Iyo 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 ebana, wewe ukisikia kwamba usemi ambao unasema kwamba mafahali wawili hawakai zizi moja, sasa ndio hii ambayo imekuja kuhappen katika mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Ikumbuke kabisa kwamba mziki wa Bongo Flava kwa sasa umetawaliwa na watu wakuu wawili ambao ni Diamond Platnumz pamoja na msanii Harmonize all the way from Konde Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimehappen kati ya wazee wa baba wawili nataka nikusanue nacho. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa kabisa ya Elly Media ili uweze kuwa unajipatia zile info zote kale ambazo zitakuwa zikitufikia mezani kwetu. E bana, turudi nyuma kidogo kwanza. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa ni mtu ambaye alikuwa chini ya Diamond Platnumz mpaka mwaka 2019 ambapo Harmonize ameamua kwenda kujitegemea. Baada ya kwenda kujitegemea, vimeweza kuwape ni vitu vingi sana ambavyo tukianza kuvipigia story hatutaweza kuvimaliza. Sasa nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa hichi kitu ambacho Harmonize amekifanya, yani ametuma kama barua au ujumbe mzito kwenda kwa Diamond Platnumz. Wote tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana Harmonize aliweza kuachia kazi yake ambayo inafahamika kama Haunistui, na hiyo kazi aliachia kipindi akiwa katika birthday party ya bosi wake ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe ambayo ilifanyika pale Element. Sasa baada ya kuwa amefanya birthday party ya bosi wake, aliamua kuachia bonge la ngoma, lakini licha kwamba ameachia bonge la ngoma, ameweza kuambatanisha leo na ujumbe mzito ambao Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huu ujumbe anamtumia ambaye alikuwa ni bosi wake ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Sitaki niwe ni mchoyo wa fadhila, nataka nikukimbize moja kwa moja hadi kwenye ujumbe wenyewe, alafu narudi kupigia story mob. Kupitia ukurasa wake Harmonize kaandika hivi: najua upo kazini, najua upo kazini, huenda mihangaikoni kutafuta riziki, pengine huenda umekaa tu kijiweni, kichwani una ndoto kibao ambazo unataka kuzitimiza. Naomba nikwambie maneno haya machache yafuatayo. Simamisha ndoto zako. Amini kwamba hata huyo anayekutisha kesho yake mwenyewe haijui. Mpangaji na mtoaji wa yote ni Mungu. Kama anayekutisha anajivunia utajiri, basi utajiri ni wa Mungu. Kama akijivunia upeo, basi anayetoa pia ni Mungu. Kuanzia sasa, all I need ni wewe kutostuka na mafanikio au maneno ya watu yoyote, maana ukiwa unajali sanaa mwenzio kapata nini au kafanya nini, hapo ndipo dash dash unaanziaga. Mind your own business, let's go 2020. Hainistui. Afu kama amemtagi mtu ambaye anafahamika kama Official International, akasema link kwenye bio, alafu akamtagi akasema kwako Mwalimu Kashasha. E bana, kama ni mfuatiliaji mzuri wa posti za Harmonize, siku mbili tatu amekuwa akimaliza kwa kuandika neno kwako Mwalimu Kashasha. Watu wengi wameweza kulitafsiri kusema kwamba hili ni dongo ambalo tayari Harmonize anaonekana kafunga goli, kawafunga WCB goli. Sasa Mwalimu Kashasha kama tunavyomfahamu ni mtu ambaye anachambua magoli. Sasa anasema Mwalimu Kashasha hawezi kuchambua hilo goli ambalo yeye Harmonize kawafunga WCB. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda huu ujumbe unamwendea ambaye alikuwa ni bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, kutokana kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye riziki kubwa na utajiri mkubwa. Sasa anacho washauri watu ni kwamba tusiwaogope watu kama akina Diamond Platnumz kutokana na kwamba wana pesa nyingi au wana vitu vingi, na mtu kama Diamond akisema na kupoteza kwenye game ina maana na kupoteza kweli. Lakini amesema usiwaamini hawa watu ambao wanasema kwamba wana riziki kubwa, wanaweza kukutishia kukupoteza kwa jambo lolote, kwa sababu na wenyewe hicho walichonacho ambacho wanatamba nacho wamepewa na Mwenyezi Mungu. Hii hapo ndio ujumbe ambao Harmonize ameweza kusogeza kupitia Instagram yake. Lakini licha kwamba amesogeza hivyo, watu wengi wameweza kushuka katika comment section na kuweza kuweka maoni tofauti tofauti. Mimi sitaki niwe mchoyo wa fadhila, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwenye comment section za baadhi ya watu kama watano hivi. Mtu ambaye anafahamika kama Meshaki kasema kwako Mwalimu Kashasha. Mtu ambaye anafahamika kama Jay Maudoko kasema hii ngoma mbona kama ndo ngoma bora 2020. Mtu ambaye anafahamika kama Meshaki kasema kama umemjua Mwalimu Kashasha niambie hapa. Watu wameweka emoji za fire, watu wanaweka matangazo ambao mimi siwezagi kusoma matangazo na vitu vingi tofauti tofauti. Eh bana, usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.